Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnafuatilia vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal. Naomba nichukue nafasi hii niweze kuwakaribisheni nyote katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwema, ameendelea kuwa mwema kwenye maisha yetu nyakati zote na siku zote. Naomba asubuhi ya leo tuweze kushirikiana katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Biblia inasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza, mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ujumbe ambao nataka nihubiri katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo, ndugu zangu, unaitwa ukichukua kisicho chako utapoteza kilicho chako. Ukichukua kisicho chako utapoteza kilicho chako. Bwana wetu Yesu asifiwe. Maneno haya yaliyoandikwa na mtume na mwanafunzi wa Yesu, ndugu yake na Yesu, Yakobo, ni maneno ya hekima sana na ni maneno halisi, yamefanya kazi tangu vizazi vya wanadamu vimekuwepo, yanaendelea kufanya kazi na yataendelea kufanya kazi kwa kadri ambavyo vizazi vya wanadamu vitakuwepo. Maneno haya aliyasema akizungumza kwa habari za matajiri wale wakulima, matajiri wa mashamba, lakini jambo hili haliwakilishi matajiri wala haliwakilishi wakulima. Jambo hili linawakilisha mtu yeyote ambaye kwa sababu zozote ama kwa fursa alionayo au nguvu alizonazo au nafasi ambayo madaraka alionayo na sababu mbalimbali, anatumia nafasi hiyo kuchukua kitu cha mtu mwingine, ama kwa hila au kwa nguvu. Jambo hilo linaitwa dhuluma. Akadhurumu haki ya mtu mwingine, mali ya mtu mwingine au vitu vya mtu mwingine kwa namna yoyote ile. Maandiko yanazungumza jambo hili kama kanuni, ni kanuni, ni kanuni ya kiroho, inafanya kazi sana, ni kanuni ya kiroho. Wakati mtu anapopata nafasi akaitumia kuchukua kwa nguvu au kwa hila mali za watu wengine au haki za watu wengine, huwa anaona kama ameshinda sana na anaweza hata akajivuna sana akiamini kwamba amefanikiwa. Lakini jambo lolote linaloendana na dhuluma, ama kwa nguvu au kwa hila, nataka ujue kwamba ndilo lililoangamiza ulimwengu nyakati za Nuhu, ndilo lililosababisha wakati wa Nuhu Mungu akagairi. Biblia inasema walijaza dunia dhuluma. Kwa hiyo Mungu akaamua awafute wote wenye kudhurumu na wenye kudhurumiwa, nao wanaenda na dhurumu wengine wote, Mungu aliwafuta. Mungu akawaondoa, akabakiza mtu mmoja tu ambaye moyoni mwake hapakuwa na hila wala dhuluma, anaitwa Nuhu. Huyo akabaki salama. Si wote wanaodhurumu wanadhurumu kwa nguvu. Wapo wengi kudhurumu kwao ni kwa njia ya hila. Wanatengeneza njia za kuchukua kitu cha mtu mwingine kwa namna ambayo mtu yule anaweza sigundue au akagundua, lakini hana cha kufanya, maana hana namna ya kutegua hila iliyotumika. Kwa namna zozote zile, dhuluma ilijaza dunia na Mungu aliwamaliza wote, aliwaua. Lakini katika Yakobo anasema watu wakidhurumu kwa hila, Mtu mmoja amefanya kazi kwa mtu, lakini akamtafutia namna ya kumtengenezea makosa ili afidie mshahara ambao angemlipa, aufidie kwa makosa aliyemuundia ili amdhulumu. Mambo haya yapo kutoka watu binafsi mpaka makampuni. Mambo haya yapo katika mifumo yote, hata ya kiserikali na isiyo ya kiserikali na hata ya kidini, mahali ambapo mtu anamzidi nafasi mwingine, anapenda kuona kwamba hata kile kingekuwa haki yake anakichukua kiwe chake. Kudhulumu kwa ngazi yoyote na kwa kiwango chochote ni chukizo kwa Bwana, na Bwana hapendi mtu kuchukua haki ya mtu mwingine au mali ya mtu mwingine kwa hila au kwa nguvu. Kwa Yakobo akaandika akasema, madhara mawili yatatokea. Jambo la kwanza, wakati amechukua tena kidogo cha mtu mwingine. Unajua vimishahara hivi huwa si vikubwa, vinakuwa vidogo. Hicho hicho kidogo mtu akakichukua, halafu maandiko yanasema wakati anachukua zile za kwake zitaanza kuoza, mali zake zitaanza kuoza. Yeye anaweza asidhulumiwe na mtu, lakini akaanza kuoza, vikaanza kuharibika kwa namna ambavyo Mungu ataruhusu uharibifu. Kutaanza kutokea uharibifu katika namna ambavyo kidogo alichochukua kwa nguvu na kwa ile cha mtu mwingine kitafidiwa yeye kwa kupoteza vingi. Moja ya mambo amesema Yakobo yatatokea ni kwamba miili yao wale waliodhulumu haki za watu wengine, miili yao itaanza kuliwa kama moto. Kutu itawashuhudia, lakini hiyo kutu haitabakia tu kwenye kula fedha na dhahabu zao. Maandiko anasema itakula na miili yao kama moto. Maana yake wataanza kupata magonjwa ambayo namna ya kuyatibu ni gharama kubwa sana. Kimshahara kidogo alichodhulumu anakwenda kulipa mara milioni 1 ya kile kimshahara au vile vihela kidogo alivyomdhulumu, kile kishamba kidogo alimdhulumu, kile kicheo kidogo alimdhulumu mtu mwingine kwa sababu hana wa kumtetea. Atapata magonjwa ambayo ataenda kulipa kwa njia ya matibabu, maana kutu ya zile mali inakula mwili wake. Yakobo anaongelea magonjwa yatakayoanza kuingia nyumbani mwa mtu huyu, yatamgharimu kiwango kwamba alichodhulumu, alichopora, kama ni kishamba, kama ni kanafasi, kacheo, kama ni kamshahara na kadhalika, ni kadogo sana, na anavyokwenda kulipa kwa njia ya matibabu kwa sababu ya magonjwa yameingia nyumbani mwake ni makubwa sana sana, mara elfu mara milioni ya kile alichopora au alichodhulumu. Maana kutu itakula mali, lakini pia kutu itakula miili. Magonjwa yasiyotibika kwa urahisi, yanayogharimu sana mali nyingi, zinapotea. Kwa kanuni ni ya kiroho hiyo, inasema hivi: ukichukua kisicho chako utapoteza kilicho chako. Ukiwa na tabia ya kupenda kuchukua kisicho chako, unajiingiza kwenye kanuni ya kupoteza kilichokuwa chako, kitapotea tu. Vile aliyekuwa na kidogo alivyopoteza ndivyo na utakavyopoteza vikubwa vilivyokuwa vya kwako. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Itapotea, nasema zitaingia kutu, kutu itakula fedha, itakula dhahabu, mwisho itageuka ianze kula na miili. Fikiria kwa mfano Daudi alienda akaua Uria, akachukua mkewe, na yeye ana wake zake tu, kaenda akaua Uria, kachukua mkewe. Nathani nabii akaja kwake akamwambia, mtumishi mfalme, kuna mtu alikuwa na kondoo mmoja anampenda sana sana na anamtriti tu kama mtoto wake anavyompenda. Ndugu mwingine alikuwa jirani yake, tajiri mwenye kondoo wengi sana, kapata wageni, Baada ya kuchinja mojawapo wa kondoo wa kwake, akaenda kapora, akamnyang'anya yule maskini mwenye kondoo mmoja, akachinja kondoo wa maskini, halafu akamwandaa kwa ajili ya wageni wake. Mfalme aliposikia jambo hilo, akasema jambo kama hilo linahitaji hukumu zifuatazo. Moja, lazima huyu mtu aliyetenda jambo hilo auawe. La pili, mtu aliyetenda jambo hilo, wale kondoo wake wote aliokuwa nao wapewe yule maskini aliyeporwa kondoo mmoja, apewe kondoo wa huyo tajiri, wote wewe wa kwake. Kumbe hajui jambo hilo linamhusu yeye, na yeye akiambiwa fanye hivyo hawezi kufanya. Akiambiwa auawe yeye hatakubali kuuawa, japo kuwa kwake ilikuwa vyepesi kumuua mwenzake ili ampore mke wake, lakini yeye kuuawa singekubali. Jambo la pili, kuambiwa wakeze waende wawe wake za Uria, kama Uria asingekuwa ameuawa, ameporwa mke, halafu hukumu inakuja sasa, kwa kumepora mke wa huyu ndugu, basi wewe sasa wake zako wakawe wake wa Uria, nalo pia singekubali. Kwa mfalme akamwambia, nabii akamwambia mfalme, huyo mtu ni wewe. Ona alivyoanza toba, alitubu kweli kweli, ashukuriwe Mungu ni wa rehema. Na mimi nakwambia, kama kwa namna yote ile umekuwa na tabia ya kudhulumu vya wengine, hata kama ni vidogo, tubu. Na kama ulikuwa na tabia pia ya kudhulumu vya Mungu, sadaka katika kila Mungu anachokupa, Mungu ana mali yake. Mali yake moja ni sadaka, mali yake ya pili ni zaka, na mali yake ya tatu ni utegemezaji wowote unaohitajika wa kihuduma, kwa sababu tumeitwa tumtumikie Mungu sisi wenyewe kwa nguvu zetu na hata kwa mali zetu pia. Kunapokuwa kuna kazi ya kimungu ya kufanya na wewe Mungu amekubariki, Mungu anataka sehemu ya vile alivyokupa uvitoe kwa ajili ya utumishi wa kihuduma, huduma iliyoko mbele kwa muda huo. Usipofanya hivyo, bado unapora, unakula vya Mungu. Maana katika kile alichokupa Mungu anajua kuna cha kwake. Moja ni zaka, pili ni sadaka, tatu ni utoaji wa hiari kwa ajili ya kutegemeza kazi za Mungu mbalimbali, injili, ujenzi na vitu mbalimbali. Hivyo huwezi kuepuka vyote Mungu anavitaka, wala usifikiri kuvitoa ni hiari. Usipotoa unaona madhara yake, maana Mungu anajua katika kinachokupa vya kwake vimo na amekufanya. Ndio maana ya neno wakili inakuja kuwa wakili wa mali. Maana yake ni Mungu kutia mali mikononi mwako, halafu akakutaka katika mali alizotia wewe uzitumie kwa utukufu wake, ikiwa ni pamoja na kutegemeza kazi yake. Kwa hiyo usipokuwa wakili mwema wa Mungu kwa mali alizokupa, nayo pia ni kula kisicho cha kwako, na unatengeneza mazingira ya kile ambacho kingekuwa cha kwako kupotea. Na ndivyo inavyowapata watu. Watu wanaenda kuombewa, hawajui hata wanachoombewa. Wengine wanaombewa si kwa sababu wangeombewa, wanaombewa kwa sababu walichotakiwa kufanya ni kutubu na kutokula kisicho chao. Basi unaweza kuombewa sana usifanikiwe, kwa sababu ukishakula kilicho chako, kanuni inasema na wewe unapoteza kilicho chako. Mungu awape hekima katika haya maneno aliyosema, na mfanikiwe katika kuyaishi katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya wote ambao wamenisikiliza katika ujumbe niliosema asubuhi ya leo. Naomba umsaidie kila mmoja ambaye ameusikia na aweze kutubu mahali pa kutubu, lakini kubwa sana aweze kufanya maamuzi ya dhati, kila mmoja wa kuyaishi maneno haya. Wengi wamepoteza kwa sababu ya kanuni hii ya kuchukua kisicho chao na inayogharimu kupoteza kilicho chao. Mungu wasaidie wote, tusaidie sote katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi,